Mtazamaji ambaye unafuata kipindi hiki, ningelipenda tu kukuambia kwamba tuyachunguze pia maandiko. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Waroma kwamba sasa wokovu wetu umekaribia, usiku umeendelea. Kwa hiyo tunapotazama ulimwengu wa leo, tunapotazama yanayotokea duniani leo, yanatisha, yanaogopesha. Tulikuwa tukijua kwamba Afrika ndio mahali pa matatizo tu. Sasa leo ni ulimwengu wote. Utakumbuka kwamba Biblia inazungumzia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anasema katika Injili ya Mathayo 24 kwamba mtasikia tetezi ya vita, taifa litainuka kupigana taifa lingine, ufalme utainuka kupigana na ufalme mwingine. Na hapo ndipo mwanzo wa uchungu. Yesu hakusema ndio uchungu umefika, anasema ndio mwanzo wa uchungu. Kwa hiyo ukiyatazama yanayotokea ulimwengu leo, Afrika, Ulaya, Amerika, mahali pote ulimwenguni, yanatisha, yanatia woga. Kwa hiyo itukumbushe kwamba mwanzo wa uchungu yule ambao Bwana Yesu amezungumzia umefika, kwamba inabidi wewe mtoto wa Mungu, wewe Mkristo ambao umeamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uwe tayari. Amka, toka katika hali ya sintofahamu, mwamini Bwana Yesu, shikamana na Bwana Yesu. Wapendwa, weka kando chuki, masengenyo, matetano, ubishi na kadhalika. Tumkimbilie huyu Yesu, kwa maana siku zimekaribia. Yesu yu mlangoni. Hebu tazama, haikubidi kuwa na miwani ili uone anayotokea duniani leo. Kwa hiyo angalia karibu yako, angalia upande wako, magumu ni mengi na matatizo ni mengi, kutuambia kwamba Bwana Yesu anakuja. Na kualika mpendwa, wewe ambao hujampokea Yesu, muamini Yesu kama mwokozi wako ili upate uzima wa milele. Amani, raha sio pesa, raha sio vitu, bali ni kuwa na Yesu ndani yako. Ni hapo unapata uzima wa milele. Muamini Bwana Yesu upate uzima wa milele. Bwana awabariki sana. Amen.